Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Bwana Tom ambaye ni sehemu ya wakilishi wa RUBY International kwa jitihada zake binafsi na kuweza kuelekeza swala hili lije Tanga, kwa sababu lingeweza kwenda mahali popote katika ligi za mkoa, ziko ligi nyingi, lakini juhudi zake binafsi na pia kampuni yenyewe kuweza kutukubali na kuweza kufikia katika hatua hii. Kwa hali hiyo, naomba tumpe nafasi naye aweze kuzungumza.
RUBY International imetoa zawadi kadhaa kwa ajili ya kufanikisha fainali, ambapo imetoa kombe kwa ajili ya bingwa, lakini pia imetoa zawadi ya mchezaji bora, imetoa zawadi ya mfungaji bora na imetoa zawadi ya kocha bora na timu yenye nidhamu. Kwa hiyo siku ya tarehe 2 tutakuwa na shughuli ya fainali, lakini hiyo ni zawadi ambayo zimefadhili. Nirudie kusema huu ni mwanzo tu, ni mwanzo, lakini pia siku zinapozidi kwenda kuelekea tarehe 2 kuna vitu vingine vikubwa ambavyo tutavizungumza. Vile vitakavyotokea, zawadi zitakuwa ni nyingi, lakini pia nashukuru chama cha soka mkoa kimeandaa mambo mengi sana hayo wenyewe. Kwa hiyo siku itakuwa kubwa, na sisi Ruby ili kuifanya hiyo siku iwe kubwa zaidi tumeona tuweke vitu hivi. Ni vitu vidogo tu, lakini tumeona tuvisogeze kwa ajili ya kuipa hadhi na heshima. Kipindi cha nyuma ligi ya mkoa sidhani kama walikuwa wana zawadi. Kwa hiyo tumefanya hivi kulingana na kama TFF wanavyofanya, wanaboresha ligi. Kwa nini sisi kama mkoa wa Tanga ambao ni mkoa wa vipaji na soka hapa Tanga ndio kwenyewe, tusianze kwenye ligi yetu kuanzisha zawadi kama hizi? Kwa hiyo mimi niwaambie waandishi wa habari, ligi ya mkoa wa Tanga inaenda kuwa ligi bora kwenye miaka inayofuata, inaenda kuwa ligi yenye hadhi na heshima, ligi ya mkoa wowote.